Kitabu kile cha Isaya sura ya 61 mstari wa 10. Isaya 61 na mstari wa 10. Hapo umetulia vizuri mchungaji wangu. Hapo umekaa vizuri kabisa. 61 na mstari ule wa 10. 61 na mstari ule wa 10. 61 na mstari ule wa 10. Shapata ndio natamani tukasome. 61 na mstari ule wa 10. Umefika eh? Naenda kusoma sasa. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Mstari ninaotaka tusimamie sana, amenivika, amenifunika, maana amenivika mavazi ya wokovu. Maana halisi ya kuokoka, Biblia ina maneno mengi ya kueleza kwa habari ya kuokoka, lakini nataka tuchukue kipengele hiki kukuonyesha uhalisia kwenye kuokoka kama alivyoambiwa Nikodemo. Biblia inasema Nikodemo alikuwa ni mtu ambaye anajua sheria, anajua mambo ya dini sana, lakini alipomfuata Yesu, Yesu akamwambia inakupasa kuzaliwa mara ya pili. Inakupasa kuzaliwa mara ya pili. Anamuuliza, nitazaliwaje? Nitaingia tumboni mwa mama alafu nizaliwe tena? Akamwambia, kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Sasa nataka hapo hapo kwenye habari ya uzao, habari ya kuzaliwa, tujaribu kuangalia na kutafiti habari ya wokovu. Wengi tunafahamu watoto wadogo. Jamani, amina.
Amina.
Mtoto kabla hajazaliwa akiwa tumboni huwa tunasema ni mtoto kabisa. Ndio hivyo. Tunasema jamani, hata kama ni baba anasema jamani, namshukuru Mungu mama ana ujauzito, tunatazamia kupata mtoto siku za karibuni. Jamani, haleluya. Lakini mtoto yule akiwa kule tumboni kuna namna anaishi tofauti na akizaliwa.
Amina.
Maana akiwa tumboni anaishi kwa kutegemea muunganiko wa kitovu cha kwake kulishwa chakula. Aise, nafundisha vitu vigumu kidogo, lakini naomba unielewe tu vizuri. Nataka tuangalie habari ya wokovu kama mtoto anapozaliwa, na ndio tutajua nini tunachoenda kukizungumza huko mbele yetu. Na mtoto akiwa tumboni ana vitu vyote, anaweza akawa na macho kabisa lakini hayaoni. Ana masikio kabisa, masikio yako kabisa yameumbika kule tumboni lakini hayasikii. Jamani, amen. Ana mapafu lakini hawezi kupumua, maana lazima akitoka nje apumue kwa pua. Na ndio maana wakunga anapozaliwa mtoto, kitu cha kwanza anatamani alie, anatamani mtoto apige kelele, anatamani mtoto aweze kupumua mwenyewe. Jamani, haleluya. Maana amekuja kwenye ulimwengu mwingine. Na hata wakati mwingine akiona dalili za kupumua hamna, analazimisha kwa namna yoyote ili angalau apumue. Kwa naangalia siku moja klipu moja ya mkunga amemzalisha mama, alipomtoa mtoto akaona alii wala hana dalili za kulia, akawa anampiga piga mgongo, yaani mpaka ukiangalia utaogopa. Kwa nini anampiga? Kumbe anampiga ili alie, na alipoanza kulia akajisikia vizuri, kwa maana ni yuko hai.
Kwa maana ataishi. Lakini baada ya kuzaliwa, nimechukua mstari huu, kuna mingi tu ninao, lakini sitaki nikupe mistari mingi. Akishazaliwa anasafishwa, anafutwa. Haleluya! Kama sisi tunapookoka, jambo la kwanza tunasafishwa kwa damu ya Yesu. Anasafishwa na wakunga, halafu baada ya kusafishwa kinachofuata ni nini? Anavalishwa vazi. Haleluya jamani, haleluya! Anapewa vazi ili aonekane ni mwanadamu. Haleluya! Ili ajulikane ni mtu, ili ajulikane ameingia kwenye mazingira ya kuvaa nguo zetu, ili ajulikane naye ni mmoja wa watu watakaovaa nguo kama sisi, ili ajulikane ya kwamba ni mtu ambaye lazima ataishi tabia za kwetu kimavazi. Kwa nini asifunikwe ngozi? Kwa nini asifunikwe ngozi? Anavalishwa nguo, maana ni desturi yetu kuvaa nguo. Kwa hiyo anaingia kwenye ulimwengu mwingine ambao lazima aziishi zile kanuni za ule ulimwengu. Yaani sio unaeleweka vizuri. Kwa hiyo kama mtoto anazaliwa anavalisha mavazi ya kumwonyesha ya kwamba yeye ni binadamu na atavaa nguo. Sisi tukiokoka tunavalishwa vazi la wokovu.
Amina.
Tukiokoka tunavalishwa vazi la haki. Na ndio maana ukitaka kusema uongo mahali mtu anakuangalia kwa kuwa ulishavalishwa ile vazi fulani, na yeye unasema uongo. Kwa nini? Kwa sababu una vazi ambalo limekutambulisha kwamba wewe ni wa tofauti. Wewe si wa dunia, wewe ni wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo vazi la Kristo ulilovaa linatambulisha namna yako inavyokupasa uishi. Kwa hiyo mpendwa, mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, nataka usijidharau, utambue ya kwamba ulizaliwa kwenye ufalme wa Mungu na wewe ni mtoto wa ufalme wa Mungu, na lazima tutaziishi tabia za ufalme wa Mungu. Haleluya. Sehemu nyingine Biblia inasema kwamba mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Unamjua mtoto anayependwa? Mtoto anayependwa kwanza mpaka apendwe, kuna tabia ambazo atakuwa nazo zitamfanya babake au mzazi wake ampende. Lazima kuna mahusiano mazuri kati yake na baba. Kuna mahusiano mazuri. Haleluya. Yaani ukiona mtoto anapendwa, jua kwamba wana mahusiano. Wanafundisha siku moja kanisani somo linalohusu somo la mawasiliano. Mawasiliano huboresha mawasiliano, mawasiliano huboresha mahusiano. Yaani mnapokuwa na mawasiliano mazuri ni rahisi kuwa na mahusiano mazuri. Yaani mnapowasiliana vizuri, mnapoongea, mnaongeaje na watu? Tuko pamoja eh? Jakuwa nimekutanaga na mchungaji tukakaribiana na kuongea ongea vibaya, mahusiano yasingekuwepo. Kwa hiyo mawasiliano mazuri huwa yanatengeneza mahusiano, tena mahusiano bora. Kwa hiyo kama binadamu wenyewe akiwa na mahusiano mazuri, wanatengenezeana mawasiliano mazuri, wanatengenezeana mahusiano mazuri, si zaidi Mungu anayetaka sisi tuwe na mahusiano naye. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mtu anapookoka anapewa nembo au anapewa vazi linalomtambulisha kwamba wewe umeokoka. Jamani, amina. Usiende mbali sana. Kuna shuka fulani zina madraft draft zinaitwaje? Zinaitwaje jina lake nyingine? Mgorore pia hilo ni jina la linalohusisha kabila fulani. Jina lingine? Ikoi. Kuna jina maarufu sana mpaka na nembo ilikuwa imeandikwaga kipindi cha nyuma, sasa hivi sijui. Masai shuka.
Masai shuka. Kwani ikaitwa Masai shuka? Kwa sababu Wamasai ndio walikuwa wanavaa, kwa sababu ni vazi la tamaduni za Kimasai. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Na pia vazi huwa linaleta kumbukumbu ya tabia. Yaani ukiona Masai amevaa vazi la Kimasai lazima unaanza kukumbuka tabia zao, hata kama ameigiza. Ndio maana hata kama ujuaje, asilimia nyingi wanajua kwamba Masai anarukaga hivi, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukiona tu mtu amevaa shuka unajua ni wale wanaorukaga hivi. Yaani akili yako inakwambia ni wale wanaorukaga. Kwa hiyo na sisi pia tunapovaa vazi la wokovu, yaani watu wakipita wanatusoma sana. Wanajua hawa ni wale ambao hawatukanagi. Hawa ni wale ambao hawasemagi uongo.
Amina.
Hawa ni wale ambao hawadhulumu. Hawa ni wale ambao hawasengenyi. Jamani, haleluya. Hawa ni wale ambao wako hivi na hivi, yaani akili zao kila sema tu nimeokoka, nampenda Yesu. Akili zao zina sensi haraka sana kwamba hawa watu ni namna gani. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie sana. Lakini jambo lingine, baada ya kuvalishwa huwa unatamani, yaani mtoto anapozaliwa akishagongwa gongwa akalia na nini, yaani akiwekea kitu hapa hivi, anapeleka mdomo hapa ili akinyonye, kuonyesha ishara gani? Anatamani kula, anatamani kula. Jamani, haleluya. Kwa na sisi tukishaokoka, Biblia inatutaka tutamani sana neno la Mungu, tuwe na kiu ya neno la Mungu. Tena Biblia inasema neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu linamtakasa mwamini. Neno la Mungu linakuweka huru. Neno la Mungu linakuweka huru na mambo yote yaliyoko duniani. Maana anasema mkiifahamu kweli mtakuwa huru kweli kweli. Siku hizi huwezi kupambanua kama hauna neno la Mungu, maana dunia imeingiliwa. Jamani, haleluya. Kwa jambo la pili, mtu akiokoka lazima, nazungumzia habari ya upya, mtu anapozaliwa upya, kitu cha kwanza lazima awe na ile hali halisi ya kuwa na ujasiri wa kusema nimeokoka. Vazi naitwa fulani nimeokoka, naitwa fulani nimeokoka. Hiyo ni la kwanza yani. Maana wokovu pia ni ulinzi. Yaani ukimwambia mtu umeokoka, kuna namna alikuwa anakuchukulia anakuweka kwenye level nyingine. Kama kuna namna alikuwa anataka kudhulumu, anasema kuna mlokole mmoja amewahi kudhulumiwa, akamwombea yule mtu Bwana, yakampata mabaya, mimi simdhulumu tena. Kuna namna fulani anakuweka kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo usiogope kusema nimeokoka. Unajua kuna wengine wanaogopa kusema hata Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akiambiwa Bwana Yesu asifiwe anasema salama tu, salama mchungaji. Yaani anaogopa kusema amina, maana watajua. Kazini kwako sema nimeokoka.
Amen.
Shambani sema nimeokoka. Kijiweni sema nimeokoka. Hilo ni vazi ambalo linakuheshimisha kwamba nimetoka kwenye ufalme huu niko kwenye ufalme mwingine. Na Mungu atupe neema tukiwa tunaweza kumkiri Kristo. Leo tumehubiriwa sana, nilikuwa naandika hapa wakati watu wanaimba. Nina jumbe nyingi sana hapa ambazo nimechukua. Leo watoto wametuhubiria, anasema kwamba macho yanafanyaje? Yanamuona Yesu. Alafu masikio yanamsikia Yesu. Sasa ni ujumbe mtosha sana hata kwenye somo langu hili. Hivi masikio yako yanasikia nini ukitoka barabarani? Unasikiliza nini? Kinywa chako kinasema nini? Yaani kwa ujumbe huo wa watoto, kinywa chako kinasema nini? Wakati mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni kuna watu tunawasema. Wakati mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni tunawasema matajiri fulani maarufu sana. Fulani asiachana yule bwana na magari. Yule bwana Mafinga ni tishio. Ana masheli. Ukiona mtu anaongea ongea kidogo habari zake sijui kwamba si ana hela, unabishana naye mpaka na jasho linatoka.
Jamani, Mungu atusaidie sana. Na siku moja nikuta sijui Dar es Salaam, nikakuta kuna ujumbe ulikuwa umeandikwa sijui kwenye bajaji au kwenye gari, umeambiwa usiumize kichwa kwa hesabu za mwenzako. Nilipenda sana ule ujumbe, usiumize kichwa kwa hesabu za yaani unakaa kutwa nzima na huko huko ndiko umaskini unakuja. Jamani, Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuvalishwa vazi, unavaa vazi la Kristo. Sema nimeokoka, usiogope. Yaani ukitaka ukue, sema. Lakini jambo la pili, tamani kula neno la Mungu au tamani chakula cha kiroho. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Tamani, tamani sana. Lakini jambo lingine, huu ni utangulizi. Jambo lingine, unaingia katika familia ya Mungu au wana wa Mungu. Yaani lazima utambue kwamba umeingia kwenye familia nyingine. Na kila familia ina tabia zake. Jamani, si sawa eh? Kila familia ina Napenda sana kabila langu, wanasifu sana kwa utafutaji wa Wachaga. Kila wana huyu ni Mangi. Asemaji wanatafuta hela kweli kweli. Si tabia nzuri eh? Kwani kutafuta hela ni shida? Mwenyewe nahubiri kanisani, wakati fulani nilikuwa nahubiri somo la uchumi, nawaambia watu jamani, mimi nitajisikia vibaya sana pale ambapo sitaona ukipambana. Maana Biblia yenyewe inasema kwamba usipopambana ni dhambi. Nasema siku zote fanya, yani siku sitafanya kazi yako yote, lakini siku ya Bwana uitakase. Ndio hivyo. Kwa hiyo usipofanya kazi umetenda dhambi, hujatenda dhambi? Umetenda dhambi. Kwa hiyo fanya kazi. Kwa hiyo lazima utambue kwamba unaingia kwenye familia nyingine. Mmoja atusomee Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Unaingia kwenye familia nyingine. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Sema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuna vitu viwili nataka niangalie.
Tasoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Ehe. Twende pole pole alafu nakusumbua ili nimalize, kuna pointi niko nimeziona pale. Ehe.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Anasema hata imekuwa, sio itakuwa, imekuwa.
Ya kale.
Hata imekuwa. Yaani imekuwa ni wakati wa sasa. Itakuwa ni wakati ujao, si ndio hivyo? Kwa hata imekuwa. Yaani kitendo cha kusema nimeokoka, unakuwa kiumbe kipya. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Yaani ukisema tu Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, kuanzia leo naomba unipokee, nisamehe dhambi zangu kama ulivyoelekezwa na yule alikuongoza sala ya toba, ukasema amen, umekuwa kiumbe kipya.
Amen. Amina.
Kwa lugha nyingine ni kama unakufa alafu unafufuka.
Amen.
Si kama nielezeje? Yaani kama vile yaani kuna uhai unaondolewa alafu kuna uhai unawekwa. Yaani uhai wa kidunia unaondolewa. Kama kuna nguvu za giza ulikuwa nazo zinaondolewa. Na ndio maana tunapenda sana kuambia watu wanaoombewa kwa habari ya mapepo. Mimi huwa nasemaga, nasema kweli wakati mwingine ukiona mtu anahangaika hangaika, juzi kwa naongea na watoto wangu pale, nawaambia usihangaike hata kumvuavua vingine mkononi. Labda kama Roho Mtakatifu anakuambia, lakini kama pepo hajatoka, muombee neema, muombee arejeshe ufahamu, alafu ukae naye pale kwenye kitu aanze kumchunguza. Kulikoni mwanangu, mbona hili pepo halitoki? Kuna mikataba uko nayo. Sasa muamini Yesu. Unaongea naye, unaongea naye, unaongea naye, unaongea naye, saa nyingine unaona anaanza kulia. Alafu baadaye anakuambia ni kweli baba, mimi nilipozaliwa tu kuna namna nilivalishwa chuma fulani, unaiona hii chuma hapa. Alafu akishasema kwa hiari yako ukitoa, pepo anaondoka.
Amen.
Naeleweka vizuri eh? Alafu akishaondoa sasa unamwambia sasa sema maneno haya. Maana amekiri kwa kinywa, anasema Bwana Yesu, unamuongoza, unamuongoza. Akisema amen. Yaani hata kama usikie kemea linakimbia lenyewe. Maana ameingia kwenye ufalme mwingine kwa hiari yake mwenyewe.
Amen.
Ameingia kuzaliwa kwenye nyumba nyingine kwa hiari yake mwenyewe. Na Sasa atagombana na nani? Sio yeye tena, anagombana mwenye nyumba yule ambaye anaimiliki. Unajua watu wanasema umechafua kiti, umechafua kiti, yani kwamba yeye ni makao ya ufalme fulani. Kwa hiyo kitendo cha kukiri kwa kinywa kwamba nimeamua namkataa shetani, tena wengine namkataa, sema shetani, namkataa, sema namkataa shetani, namkataa shetani, tayari anakaa pembeni, alafu Yesu anaingia, na akishaingia pale, anayekuja sasa, ufahamu wa yule mtu lazima tumjenge kwamba anayekuja anakutana mmiliki mwingine, anakutana mtawala mwingine, na hata muweza yule mtawala kwa sababu ana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo anasema hata imekuwa, yani kitendo cha kumkiri Yesu imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo atakuwa kiumbe kipya. Nasemaje?
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa.
Ehe, amekuwa. Haleluya! Yaani Yesu ni mzuri yeye. Yaani Yesu ana kukwambia nenda urudi kesho. Madaktari wanaweza kukwambia nenda urudi.
Kesho.
Ukiwa unaomba kazi unaambiwa nenda urudi.
Kesho.
Ukiwa unaomba hata wakati mwingine kuingilia kwenye ukoo wa rafiki yangu Labani. Ukoo gani Labani?
Na mimi ukoo wa Giei.
Ukoo gani wewe? Giei. Giei, yaani hiyo Giei. Yaani nikitaka kununua ukoo wa Giei, kuna makabrasha nitaambiwa niandike. Si ndio hivyo eh? Kuna viapo nitaenda kuipeleka mahakamani. Yaani kuna process itafanyika ya hatua baada ya hatua. Lakini kwa Yesu ni mzuri jamani, haleluya.
Amen.
Yesu namwambia tu leo nataka Yesu uingie ndani yangu, anaingia. Anasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa, sio atakuwa, amekuwa. Jamani wa Kristo, nataka niwaambie hivi, kitendo cha kuokoka unakuwa saa hiyo hiyo, sio utakuwa, unakuwa. Sema nimekuwa, nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sio yatapita, yamepita. Tazama amekuwa mapya. Yaani kitendo cha kuokoka kuna nguvu inaondoka, alafu kuna nguvu mpya inakuja ndani yako, nguvu ya uwezesho, si wewe tena.
Amen.
Jamani, haleluya! Iko nguvu ambayo itakuwa inakutawala, itakuwa inakuongoza, itakuwa inakuambia nenda hivi, itakuambia usiende. Haleluya jamani, amina. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama yamekuwa mapya, si ya zamani au si yatakuwa. Mapya. Takuja kugusia kidogo hii habari ya kuwa kiumbe kipya huko mbele wakati tunaendelea na somo letu. Lakini jambo lingine pia, mtu anapookoka anakuwa na ufahamu mpya kabisa. Yaani maana ya upya, kwenye maana ya upya nimefafanua kwamba unakuwa na ufahamu mpya, unakuwa na mtazamo mpya, ufahamu mpya, namna ya kumfahamu Mungu. Kabla hujaokoka kuna namna ulikuwa unamfahamu Mungu. Mimi nilipookoka, wakati nikiwa kwenye dini, kuna namna nilikuwa namfahamu Mungu kama asiye na nguvu sana. Ndio maana nilikuwa naweza kwenda kwa mganga alafu kuna muamini Mungu. Na asilimia kubwa sana, kubwa, nasema kwa ujasiri, kubwa sana ya watu ambao hawajaokoka hawezi kuacha kuabudu miungu. Yaani hawezi kuwa na kitu, hawezi kuacha kuwa na kitu cha mbadala zaidi ya Mungu. Jamani, naeleweka vizuri eh? Kwa nini? Kwa sababu kuna namna anamuelewa Mungu, kuna namna amefundishwa juu ya Mungu. Lakini ukishaokoka unapata ufahamu mpya juu ya huyu Mungu. Yaani unapata ufahamu mpya kwamba huyu Mungu alogeki bwana. Sio naeleweka vizuri? Yaani unapata kumuelewa Mungu wako vizuri, tofauti na zamani. Zamani ulikuwa unachukua na maandiko ambayo hata yako kwenye Biblia unaambiwa kwamba Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Ni wapi imeandikwa? Na ni maneno yanasambaa mitaani kwamba nenda kidogo kwa mganga, wekeza, sijui fanya hivi, funika mtoto wako kitu fulani, sijui na nini, jiongeze, usikae hivi hivi, jiongeze. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mfano rahisi.
Huku kwenu wanafungaga vitovu kwenye mikono? Wanafungaga watoto wakizaliwa? Yaani ile kitovu kikauka kinafungwa, kinashonewa kitu fulani cheusi kinafungwa. Huko namna hii. Wangapi wa hehe hapa? Nilikuwa nataka niulize asili ya huko sasa. Wanafungaga?
Walikuwa nafunga zamani, sijajua saizi.
Walikuwa wanafunga zamani. Shanga shanga, yani kitu gani kinafanyikaga cha kimila mila vipo?
Vipo ila sielewi kiundani zaidi, ila ninavyojua wanafunga.
Wengine wanaambiwa kwamba mtoto amezaliwa lazima kuna namna ya kufanya ili aweze kuingia ndani, usije ukaingia naye hivi. Yaani kila kabila lina namna yake. Lakini sio kwamba walikuwa mjimu na wanaenda makanisani, wanaenda kama ni msikitini wanaenda. Lakini bado anatumikishwa kuto kumfahamu Mungu sawa sawa. Ndio inasababisha haya. Lakini ukishaokoka unamfahamu Mungu, unapata ufahamu mpya juu ya Mungu. Mungu anafungua fahamu zako. Alafu mtu akiwa gizani hawezi jua, lakini ukishaingia nuruni ndo kumbe giza ni baya. Yaani ndio unaanza kuliona giza. Sasa unaanza kujiuliza, hivi kwa mfano kile kitu kinafungwa hapa, kina mosi, yaani ingekuwa angalau kuna, mimi nasemaga wakati mwingine labda ingekuwa kuna katobo fulani kwenye mshipa, alafu kakawekewa kadripu fulani, kale ka kitu ningesema kanamsaidia mtu kuishi yule mtoto. Lakini hamna, yaani hamna, kama bangili tu hivi na mahusiano gani? Ni miungu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unamfahamu Mungu kibinafsi au kinamna mpya. Lakini pia unapata mtazamo mpya. Haleluya.
Amen.
Mtazamo mpya kimaisha. Kuna namna ulikuwa unaona watu. Kuna namna ulikuwa unaona watu kama vile yani ni wabaya sana, wabaya sana. Lakini ukiokoka kuna namna Mungu anakufunulia sasa usiwaone hivyo. Jamani, sijui kama unaeleweka vizuri. Hata maadui zako kuna namna ulikuwa unachukulia, yaani akija kwenye site yangu tu huyu namuondoa. Lakini kitendo cha kuokoka kuna namna unamtazama kwa namna nyingine. Lakini mwanzo alikuwa anasema nitamuondoa, tammaliza, yani asije kwenye site yangu. Lakini kitendo cha kuokoka Mungu anakupa ufahamu mpya. Jamani, haleluya. Mtazamo mpya, lakini pia anakupa ufahamu mpya. Jamani, haleluya. Ufahamu mpya wa kifamilia ya Mungu, ufahamu mpya wa kifamilia ya Mungu. Nazo dakika chache nataka nikwambie sasa kitu ambacho kinafuata. Mtu akishaokoka ameingia kwenye familia. Unajua familia nayo ina taratibu zake. Ndio hivyo. Nilikuwa naambia watu wakati mwingine unaweza kumshangaa mzungu. Wazungu wamefanikiwa, wana akili sana. Sijui wako hivi na vile. Lakini mzungu, nikwambie ukweli, anazaliwa kama watoto wengine. Sawa? Yaani anazaliwa kama watoto wengine, au sio mzee? Au anazaliwa tofauti? Yeye anazaliwa na kuruka. Hey, leta spana. Anazaliwa na kusema hivyo? Anazaliwa tu we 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 kama watoto wengine. Mchina naye hivyo hivyo. Anazaliwa kama mhehe wa hapa hapa Iringa. Hivyo hivyo kabisa. Hiyo amezaliwa leba au amejifungulia nyumbani. Yesu amezaliwa wapi? Lakini akizaliwa anazaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Sasa kinachowatofautisha ni malezi na makuzi. Si sawa mzee? Yaani malezi yatamfanya huyu awe juu sana, na makuzi anayokulia, mazingira. Kwa hiyo hata sisi tunapookoka, kuna mtu mwingine anasema, "Ai, sasa kanisa letu bwana ni la kijijini sana. Unajua bwana, sisi ni wa kijijini sana." Inategemea namna gani utachukua kanuni katika kukua kwako. Namna gani unakuwa na mtazamo kwenye kukua kwako kiroho. Unajua bwana, yule ameokoka miaka mingi. Namna gani wewe uliokoka juzi unaishi, unaweza kumpita yule aliyeokoka miaka 20 iliyopita. Namna unavyoishi. Kwa hiyo nataka nikupe siri kwamba unapookoka lazima uziishi tabia ambazo Mungu anataka tuziishi.
Amina.
Lazima uishi katika mfumo ambao Mungu anataka uishi. Sasa na mfumo wa Mungu ambao anataka kuishi, ana maono ameweka ndani yako. Jamani, tuko pamoja eh? Yaani Mungu baada ya kumwekea Yesu maono akaja duniani, akatoa duniani kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, akala chakula kama mwanadamu, akateseka, akafa pale msalabani. Kitendo cha kufa msalabani, akazikwa kaburini, alafu akafufuka ile siku ya tatu, akaenda kwa Baba, akaacha wanafunzi 11. Baadaye wakiwa pale ghorofani wakawa 120. Biblia inasema alivyojaa Roho, kazi ya Mungu, mpango wa Mungu ukaendelea, na ukaendelea kupitia wale wanafunzi, ukaendelea kupitia wale waliookoka.
Amen. Amen.
Haukuendelea tena kupitia Yesu aje tena afe msalabani. Uliendelea kupitia wewe na kupitia mimi. Kwa hiyo baada ya kuokoka una kusudi la Mungu. Mwambie mwenzako nina kusudi la Mungu.
Nina kusudi la Mungu.
Yaani baada ya hayo yote kufanyika, kuingia kwenye ufalme huu, kuishi kwenye nyumba ya Bwana, baada ya kutakaswa, baada ya kuvalishwa vazi jipya, lazima utambue uko kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Sasa ungekuwa kilabuni unakunywa nini? Wanaita nini ile? Ulanzi. Lakini Bwana amekuweka hapa, maana hataki ashuke kama Mungu, anataka akutumie wewe. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, Baba yangu ndiye mkulima, na kila akae ndani yangu atazaa sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uzae matunda.
Amina.
Mungu anataka kupitia wewe kanisa liongezeke. Anataka kupitia wewe mji umtambue Kristo.
Amina.
Oh, mimi ni mtoto. Yeremia naye akajitetea hivyo, akasema, mimi mdogo sana bwana, mimi siwezi kuongea. Akamwambia, usiseme wewe ni mtoto. Utakwenda kwa kila atakaye kutuma na utamwambia kila neno utakaloweka kinywani mwako. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mimi ni mdogo, mimi ni mchanga kiroho. Wote lazima tufanye kazi ya Bwana. Wote lazima tumtumikie Bwana, wapendwa. Kama unahitaji kuishi maisha mazuri, mtumikie Mungu.
Amina.
Jitolee kumtumikia Mungu. Haijalishi umeokoka jana, haijalishi umeokoka mwaka juzi, haijalishi utaokoka leo. Nataka nikupe ujumbe huu kwamba Mungu ana mpango na maisha yako. Na ndio maana niko hapa leo kukuambia kwamba una kusudi la Mungu, unalo. Na usipolifanyia kazi unadaiwa. Siko naeleweka vizuri? Yaani usipofanyia kazi unadaiwa. Siku ya mwisho utaambiwa hebu leta mahesabu yako. Dada nani? Unasoma? Au usomi? Unasoma? Unasoma eh? He, dada nani utaambiwa leta mahesabu yako shuleni ulifanyaje? Kunihubiri mimi. Mlipokuwa mnakula chakula mlikuwa mnapiga stori gani? Dada nani unasoma? Nawe pia utaulizwa eti. Wakati ukiwa likizo ulikuwa unafanyaje? Lakini nashukuru Mungu nimeona mnaimba hapa. Haleluya. Pigeni makofi kwa Bwana. Eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameweka kusudi. Baba nani naye baba hivi babu, babu wewe ulipokuwa pale mtaani kwako kuna wajukuu ulikuwa unaelezea habari zangu kweli? Kila mmoja atawajibikia cha kwake.
Amina.
Utawajibikia cha mchungaji. Siko naeleweka vizuri?
Amina.
Yaani kile ambacho Mungu amekupa ndicho utakachowajibikia. Utawajibikia cha mama mchungaji, cha kwako peke yako. Ulikuwa na fursa hii, Nilikupa nafasi hii, uliitumiaje? Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Lakini pia ukishatambua hivyo, lazima ukishatambua kwamba nimebeba kusudi la Mungu, naomba kila mmoja atambue amebeba kusudi la Mungu.
Amina.
Lakini jambo lingine, lazima pia utambue kwamba hilo kusudi ulilolibeba lifanyike maono. Maana nikisema tu kusudi peke yake haitatosha. Lazima ulifanye kuwa ni maono yangu, nimebeba maono ya Mungu. Yaani tuko pamoja? Nimebeba maono ya Mungu. Kwa hiyo nikifunga macho hivi nione kama Mungu anavyoona. Maono maana yake ni nini? Ni kuona picha ya baadaye. Haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Yohana akiwa pale pale kwenye kisiwa cha Patmo anasema, anaambiwa haya uyaonayo ni mambo yatakayotokea, lakini anaambiwa haya uyaonayo. Wakati anaandika habari ya yale makanisa saba, si ndio hivyo? Anaambiwa haya uyaonayo, akiwa katika roho anamtafakari Bwana. Jamani, haleluya! Pamoja na mateso mengi aliyopitia, lakini akawa anamtafakari Bwana na Mungu akasema naye akampa maono. Kwa hiyo tambua ya kwamba kuna maono umebeba ya Mungu, yaani usichukulie kawaida. Wangapi ambao wana maono ya kwao tu, ya kwao binafsi? Yes, nimeweka kumbe naona. Haya basi, wangapi hawajui kwamba watafanya nini kesho kutwa? Yaani hawajapanga kwenye akili yao kwamba jamani, mwaka huu nataka nifanye hiki, mwezi ujao nataka nifanye hiki. Hawana kabisa. Wapo ambao hawana kabisa mpango kwamba mwezi huu nitafanya hiki, mwezi ujao nitafanya hiki, mwaka huu nitafanya hiki. Wapo. Kila mmoja kwa imani huwa anaweka maono, si ndio hivyo? Hata mimi na maono nimeweka mwaka huu ya kwangu tu binafsi. Kama umeweza kujiwekea maono yako binafsi, lazima ukae utulie, useme na Mungu maono yake ni nini? Haleluya jamani, haleluya!
Amen.
Maono ya Mungu ni nini? Kwenye huu mji wa Mafinga maono ya Mungu yalikuwa ni nini? Maana nimewaambia tena, Mungu hatashuka di asema mimi ni Mungu sasa, ninakuagiza mzee, ninakuagiza mzee. Samahani, unaitwa nani?
Njoo.
Eh?
Njoo.
Njoo. Mimi nimekuja hapa, njoo, nyanyuka, nenda kaseme kwa majirani zako. Hatafanya hivyo. Haya nayo yasema Mungu asaidie aseme na wewe mzee. Haya nayo yasema Mungu asaidie aseme nawe binti ulioko hapa. Yaseme nawe mama ulioko mahali hapa, naye baba ulioko mahali hapa. Kwa maana Mungu huwa anasema. Unakumbuka kisa cha Lazaro na tajiri? Wakati wamekufa Lazaro amekaa kifuani pa Ibrahimu, anafurahi, anaburudika. Tajiri anasema naomba Bwana mtume kule, maana mtu akitoka huko angalau hatamsikia. Anaambia hapana, kule kuna manabii na mitume kule ambao ni akina mchungaji Labani, akina mchungaji Kimaro. Haleluya. Anasema wasipowasikia wao, hata akitoka mtu kwa wafu hawatamsikia.
Amen.
Haya ndio maneno ambayo Bwana anasema ni kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue kitu cha kwanza, beba kama maono, yani beba kazi ya Mungu kama maono, yani ibebe kazi ya Mungu. Sasa hapa panaitwaje kanisa gani hili? Mizani. Kanisa la Mizani, TAG Mizani, ndio hivyo. Beba TAG Mizani kimaono. Haleluya. Si umeshaingia hapo? Yeah. Haijalishi kuna nani, yani wewe mtazame Mungu kibinafsi, halafu beba kimaono, yani libebe ile kanisa kimaono. Hivi nikikaa hivi pale dirishani pale naona kama vile kuna vumbi pale. Kesho asubuhi nikienda tafuta madirisha yote vumbi. Kwani kuna mtu amekupangia? Kwani kuna mtu atakuwa amekupangia? Sio umeona kwamba naangalia kanisa hili kimaono.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja kitu cha kwanza lazima atambue kulibeba kanisa kimaono. Tuachane mbali na maono ambayo mchungaji anawapa. Jamani, haleluya. Unalibebaje kanisa la Kristo? Unajua kanisa hili sio la mchungaji Labani.
Labani alikuwa Singida, si ndio hivyo baba? Alikuwa Singida, leo uko hapa. Mungu akisema nyanyuka, hana ubishi. Anaenda sehemu nyingine. Kama mimi nilikuwa Manyara huko, nifanya kazi ya Mungu hapo, imependeza, piga plasta nyumba ya Mungu, weka marumaru madhabahuni, nini, vuta na umeme, kila kitu, alafu naambia nyanyuka, alafu naenda kwenye kanisa la mbao. Na hata washirika wengi naenda kwenye kanisa la washirika wachache. Kama sio kubeba maono ya Mungu tusingeenda. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kubeba kanisa hili kama kanisa la Kristo. Lakini ukilibeba kama kanisa la mchungaji Labani, nataka nikwambie utafanya kazi ya hasara. Tena saa nyingine usifanye kabisa. Lakini ukilibeba kimaono, nataka nikwambie kuna mahali utaenda. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali utaenda. Nakwambia tena kuna mahali utaenda.
Amen.
Nakwambia kuna mahali utafika. Na hakuna aliyemtumikia Bwana akapata hasara. Yaani hata ule muda tu unaotoa kumwambia mtu habari za Yesu, hautapata hasara. Beba kanisa kimaono, au beba kanisa kwa mfumo wa maono. Yaani baada ya kuokoka, tambua mimi ni sehemu ya Kristo, afu tambua mimi sasa, mimi natakiwa sasa nibebe yale maono alionayo Mungu. Jamani, haleluya. Kwa maana nyingine kwamba unaanza kufikiri kama Mungu anavyofikiri. Unaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Kama Mungu anawaza watu waokoke, wewe unawaza watu waokoke. Kwa hiyo kuna watu wengine Mungu atusaidie, lakini hapa hawapo. Hata Mafinga hawapo. Wakikaa, akiona mtu ameokoka anaona kama vile mbona na fulani ameokoka, yaani anajisikia vibaya. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie.
Amina.
Jamani, Mungu atusaidie.
Amen.
Alikuwa anatazamia apate pigo fulani hivi, ndio maana anasema mbona ameokoka, yaani kwamba pigo kama Yona na watu wa Ninawi. Anaangalia kwa namna fulani, yani wapate adhabu. Lakini sio nia ya Mungu. Nia ya Mungu ni watu waokolewe.
Amina.
Nia ya Mungu ni watu wafunguliwe. Nia ya Mungu ni watu wafikirie toba. Kwa hiyo ukiwaza kama Mungu lazima utafanya kazi kwa nguvu sana. Yaani ukiwaza kama wewe unavyowaza, yaani unajua Mungu ingekuwa mwanadamu, yaani hata mimi sidhani kama ningeokoka. Yaani nikianza kukupa ushuhuda wa maisha yangu utasema kwa kweli Bwana amekuokoa. Kama ni ya Bwana Yesu asaidie. Mtu ambaye alikuwa sitamaniki. Nilikuwa siwezi kupita sokoni nikawaacha salama sokoni, waache salama. Umtume mtoto pesa ashike kishamba shamba, sio ya kwako tena hiyo. Lakini Bwana akaniokoa. Haleluya. Na Mungu anawataka hao pia waokoke. Lakini wataokoka kupitia mimi na wewe.
Amen. Amina.
Lakini wataokoka kwa kuchukua mzigo kimaono, kwamba mimi na maono mwaka huu. Mwaka huu nimletee Bwana watu watano mfano. Sasa hivi tuko wangapi hapa? Sema tuhesabu namba, tutasema mchungaji unatupeleka shuleni sasa. Anasema labda tuko 15. Tukamuomba Mungu alafu tukachukua kwa mzigo kimaono, kulizidisha kanisa kimaono. Alafu tukaishi maisha ambayo Kristo anataka tuyaishi. Alafu tukaanza kulizidisha kanisa kimaono. Tukasema angalau kama basi nimeshindwa kumshuhudia basi, maana unajua kushuhudia sio kazi ngumu kama unavyofikiri. Maana mwingine anafikiri labda kushuhudia ni mpaka afike mahali aanze kuhubiri kama mchungaji. Kushuhudia tu hata kumkaribisha mtu kanisani nimeshuhudia. Jamani, karibu kanisani mpendwa, karibu kanisani. Tunakuaga na ibada zetu. Mimi waga nawaambiaga hivi. Mimi nikiwa nahubiri hata mtaani kule nawaambia. Naambia kanisani tunawakaribisha watu aina tatu. Wa kwanza ni yule aliyekataliwa na jamii kabisa. Yaani ambaye jamii haimtaki. Tunawakaribisha kanisani. Lakini wa pili ni yule ambaye ana dini yake. Aje tu asikilize neno la Mungu arudi aendelee na dini yake. Lakini watatu tunawakaribisha pia wale ambao wanataka kuokoka na wale ambao walishaokoka hawajui mahali pa kuabudu au kanisa la kuabudu, karibuni.
Amina.
Hapo umehubiri hujahubiri? Yule ambaye anajua kwamba amekataa, jamani mimi kanisani nilifukuzwa. Mimi kanisani nilikuwa naonekana kama vile sifai maana ni mlevi. Leo fulani unasema ananitaka. Ni injili iliyotosha. Kwa hiyo lazima ufike mahali uchukue kimkakati. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa Kipindi kinachokuja tutakuja kuona maana ya kuwa na maono mapya. Maono ni nini? Maono, na pia kuna vitu ambavyo vinafanya maono yasifikiwe, tutaangalia nini ambacho kinafanya maono tusiyafikie, tutaangalia. Lakini asubuhi hii na kwa utangulizi huu, najua umeokoka, sio leo, umeokoka siku nyingi, lakini hapa nilikuwa nakukumbusha tujue kwamba maana ya kuokoka ni nini? Kuhamishwa kifikra, kuwa na fikra za Mungu. Jamani, haleluya!
Amen.
Maana ya kuokoka ni nini? Kuhamishwa kimtazamo, yaani ukifunga macho hivi uone watu wengi sana wanaokoka wanaingia mahali hapa.
Amen.
Ukifungua ndio unaona hamna mtu, lakini ukifunga macho kimtazamo, maana umeshaokoka kimtazamo, utazame kama Mungu anavyotazama. Maana ya kuokoka ni nini? Akili yako katika kumfahamu Mungu, umfahamu kitofauti kabisa. Naomba tusimame. Inawezekana kuna namna fulani